Yake. Ndugu zangu Waislamu, kuna kisa kimoja iliwahi kutokea hapa Nairobi, si miaka nyingi mimi nikiwa nipo. Msikiti wa Alamin ambaye iko hapa Juja Road, ilikuwa ni msikiti wa zamani, sasa wanataka kujenga msikiti mpya. Wakaamua kufanya mchango. Imamu wa msikiti na naibu wake na komiti ya msikiti wakaamua katika salati alfajri na swala ya magharibi na swala ya isha watafanya mchango kila katika swala tatu hizi. Namalizia hapo Waislamu, naona naombeni radhi kwa kuchelewesha. Basi mama akawa anasimama baada ya salati alfajri, salati almaghrib, salati alisha, wanaandika nani ambaye ana pledge ama atatoa shilingi milioni 1, nani mwenye 500,000, nani mwenye 200,000, nani mwenye 50,000, nani mwenye 3,000, 5,000, mpaka wakaenda 1,000, mwenye 500, mwenye 200, mwenye 100, mwenye 50, ikawa inachangwa. Sasa kuna mzee mmoja ambaye mimi niliwahi kumuona. Huyu mzee katika kila mchango ya swala hizi tatu alikuwa anatoa, tena anatoa pesa nzuri sana. Kuna kipindi amewahi kutoa 500,000, kuna kipindi amewahi kutoa laki, 200,000, 50,000, 20,000, kila kipindi anatoa. Basi ikatokea siku moja huyu mzee akapotea, akawa hajulikani yuko wapi. Kumbe mzee alikuwa mgonjwa, akaenda akalazwa MP Shah Hospital. Watu wakawa wanakwenda kumtembelea, wanamuombea dua, wanamuombea Mungu. Amewekewa ile vipumuzi ya kupumua na macho yake vile vile amedungwa masindano ya kumlaza, haoni wala hawezi kuzungumza, lakini masikio yake inasikia. Sasa kuna siku walikutana watoto wake wa tisa ndani ya wodi yake, ndio ndani ya wodi yake mzee. Kuna mtoto wake mmoja ametoka Canada, mtoto wake mwingine ametoka Amerika, mwingine ametoka Uingereza, mwingine ametoka South Africa, na wengine walikuwa wanaishi hapa. Wakakutana katika chumba cha wodi ya mzee. Mzee anasikia wale watoto wakaanza kugombania mali ya mzee, na mzee bado yuko hai. Ule mtoto mkubwa anasema ile kiwanda ambayo iko industrial area ni yangu hiyo, na mtu yote asijaribu kukanyaga hapo. Mwingine anasema ile nyumba iko Eastleigh ghorofa 13, hiyo ni yangu. Mwingine anasema ile nyumba ya South C ni yangu. Mwingine anasema ile shamba ambayo iko Kajiado eka 5 ya shamba hiyo ni yangu. Mwingine anasema ile gari ya mzee Mercedes Benz na Prado yake ni yangu. Sasa mzee anasikia maskini. Mzee akauliza katika moyo wake, hawa watoto wangu wanaigombania mali yangu na mimi sijakufa. Nani ambaye anayejua kwamba mtu nani atakayekufa mwanzo? Lakini mzee anasema kitu ambacho kilimshangaza mzee. Anasema katika hawa watoto hakuna hata mmoja aliyosema jamani, upande wa baba, jamani, ile akaunti ya benki ambayo ina milioni kadhaa, tutamjengea mzee msikiti, tutamchimbia mzee kisima, mzee hajawahi kwenda haji, tutamfanyia haji, tutamfanyia umra, tutamtolea sadaqatin jaria. Hakuna hata mmoja katika hao watoto alizungumza kwa niaba ya mzee. Basi ule mzee aliomba dua pale pale, akamwambia Mwenyezi Mungu, ya Allah, nakuomba unitoe hapa salama ili nikaweke mali yangu mwanzo sawa kabla ya kuondoka duniani. Basi ile dua ilikwenda ikagonga, na huyu mzee akaamka akapona. Watoto wamekwenda zao manyumbani saa 4 za usiku, saa 5. Kesho yake wakirudi saa 3, saa 4 asubuhi, wanampata mzee amekaa juu ya kiti. Mzee umepona? Imekuwaje? Mzee alikwenda aliuza kila kitu. Na subhanallah, amewanulia watu wengi sana manyumba hata katika familia zao. Akaweza kuinua maisha ya watu wangapi, ameweza kuchimba visima vingapi. Mbali na hiyo msikiti wa Alamin, huyu mzee amejenga zaidi ya misikiti mitatu kulingana na jamaa yake mmoja. Na kitu ambaye alofanya huyu mzee, alikwenda msikiti wa Alamin akauliza, msikiti imeshafika hapa, hii pesa yote iliyobakia kumaliza ni ngapi? Finishing, kupiga rangi, kuweka tiles, mifereji, choo na carpet na kuchimba kisima. Akaambiwa ni zaidi ya milioni 100 ya Kenya. Aliandika check moja tu. Sasa wewe leo Mungu amekupa uwezo, unangojea uje ufanyiwe na watu. Wale watu wa kufanyiwa na watu wako katika watoto wema ambao wanawajali wazazi wao baada ya kufa kwao. Lakini usitarajie kwamba kuna mtu mwingine atakuja kukufanyia hayo. Mungu amekupa uwezo.